Muziki wetu ni kwa Kiingereza tumetengeneza genre ya kwetu tunaita Nile Blues, yani blues music, yani muziki ya blues kutoka kanda ya mto Nile. Kanda ya mto Nile maana Wamasai sisi tumetokea Misri na Sudan, kule ndio chimbuko letu.
Eh.
Tukashuka huku chini tukaingia Kenya, Uganda hadi Tanzania, Wamasai wako kote hadi Ethiopia. Kwa hiyo genre yetu tunaita Nile Blues, ila ni muziki wa kiasili ambapo tumechanganya na vyombo vya kisasa.
Mm.
Kwa hiyo reggae yetu ni tofauti na reggae zingine kama za Jamaica.
Aha.
Umeona bendi yetu ni tofauti na utofauti fulani.
Mhm.
Hauwezi sema kama ni reggae tu kama za Jamaica au dancehall kama za Jamaica, maana tumeingiza uasili wetu.
Mhm.
Nyimbo zetu zinabeba ujumbe, tunasifia kuhusu nchi yetu, tunasifia utamaduni wetu, maadili mema, tunaelimisha kupitia mziki wetu, tunaburudisha.
Mm. Mm.
Nyimbo kama Tudumishe Mila inatufundisha Waafrika kutunza mila zetu, karibu nyumbani, tunawakaribisha watu pia Afrika.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zetu zimebeba maadili ya kuelimisha na kufundisha.
Mm. Ni wasanii wachache sana ambao hivi sasa nyimbo zao zina jumbe kama hizo za kweli. Nini kimewapa hamasa?
Hii hapa ni sababu sisi kama bendi tuliona kuwa kuna nafasi kubwa sana kwenye upande wa elimu na burudani.
Mm.
Na tangu tujikita kwenye mziki tuliamua kuwa mziki wetu tunataka uwe ni mziki ambao utadumu milele, utaishi milele.
Mm. Mm.
Maana mziki ukitaka idumu milele inabidi iwe na ujumbe wa kufundisha, yani hata baada ya miaka 10 watu wakisikiliza bado wanapata ile ujumbe.
Mm.
Kwa hiyo hii hapa ndio imetujengea hiyo hamasa ya kutaka kuelimisha kupitia mziki.
Mm.